The register brought here. Ngoja mheshimiwa. This thing is serious.
Baada ya Kasarani kugeuka kisirani siku ya Ijumaa na kutibua uchaguzi wa kitaifa wa chama cha Chungwa, kambi pinzani katika kinyang'anyiro cha nyadhifa katika ODM zimeafikiana kubuni kamati ya mpito itakayoratibu mipango ya Chungwa, ikiwemo kuweka mikakati ya kuandaliwa kwa uchaguzi mpya.
Chungwa. Maisha bora. Chungwa. Maisha bora. Chungwa.
Hata hivyo, mwafaka huo haukupatikana kwa urahisi na ulikuwa ni matunda ya msururu wa mikutano usiku wa jana na hata leo asubuhi, huku wasiwasi ukitanda miongoni mwa wanachama kuwa Chungwa lilikuwa kwenye hatari ya kupasuka.
A transitional team of 6 plus the party leader shall be a setup in order to prepare the party for elections going forward. And that this will consist of three from each group.
Duru zimearifu Citizen Nipashe kuwa mrengo wa mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba, anayeumezea mate wadhifa wa katibu mkuu, tayari umewasilisha orodha ya wale unaopendekeza wahudumu kwenye kamati hiyo. Kando na Namwamba, wengine ni gavana wa Mombasa Hassan Joho na mbunge wa Eldas Adan Keynan. Nao mrengo wa seneta maalum Dr. Agnes Zani unampendekeza yeye pamoja na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na seneta wa Homa Bay Otieno Kajwang' kujumuishwa kwenye kamati hiyo ya mpito.
ODM is alive and kicking, and ODM will emerge stronger than ever before.
Order, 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 order.
Hata hivyo, kitendawili cha yaliyojiri Kasarani siku ya Ijumaa bado hakijateguliwa licha ya kudaiwa kuwa visa vya uhuni vilivyoshuhudiwa vilikuwa vimepangwa ili kuutibua uchaguzi. Mirengo ya Namwamba na Zani imeafikiana kubuni kamati ya watu wanne kuchunguza vurumai ya Kasarani na kuwatambua waliohusika. Kundi la Namwamba limependekeza mbunge wa Kajiado wa Kati Joseph Nkaissery na mwenzake wa Sirisia John Waluke wajumuishwe kwenye kamati hiyo ya uchunguzi, huku lile la Zani likiwapendekeza mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed na wakili Anthony Oluoch kuhudumu kwenye kamati hiyo.
A task force is going to be set up of 5 officials or experts, neutral, in order to carry out proper investigations so that the party knows exactly what and who was responsible.
Kikao hicho pia kiliafikiana kuwa bodi ya uchaguzi isalie afisini licha ya kambi ya Dr. Zani kushinikiza ibanduliwe na kudai ilikuwa ikiupendelea mrengo wa Namwamba. Maazimio ya leo ni afueni ya muda katika juhudi za kuliokoa Chungwa lisisambaratike zaidi. Hata hivyo, mtihani unasalia ule ule wa kuandaa uchaguzi huru na wa haki na ambao pande zote mbili husika zitaridhika nao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika jumba la Orange, Nairobi.